Made possible. Oh, Jesus, hallelujah. If you do nothing else for me, you have done enough. Oh, Omemma, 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 Omemma. You have done enough. Omemma, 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 Omemma. You have done enough.
O mere m mma, o mere m mma, o mere m mma.
Jesus, O mewara m mma.
O mere m mma, o mere m mma, o mere m
Jesus, o mewara m mma.
O mere m mma, o mere m mma, o mere m mma.
O mewara m mma.
O mere m mma, o mere m mma, o mere m mma.
Listen. This your mercy, this your grace,
Ọ bara ụba n'ebe m nọ.
this your love, this your goodness.
Ọ bara ụba n'ebe m nọ.
Your finished work on Calvary.
How you love me so.
Daddy, if you do nothing else for me, you have done enough. Oh.
If you do nothing else for me.
Omemma, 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 Omemma. You say?
You have done enough.
Hey! Omemma, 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 Omemma,
Omemma. You have done enough.
Omemma,
Omemma, Omemma, Omemma, Omemma, Omemma, Omemma.
You have done enough.
You have done enough.
Omemma,
Omemma, Omemma, Omemma, Omemma, Omemma, Omemma. You have done enough.
O mere m mma.
O mere m mma, o mere m mma.
You say,
O mere m mma, o mere m mma, o mere m mma.
O mewara m mma.
O mere m mma, o mere m mma, o mere m
Jesus, o mewara m mma.
O mere m mma, o mere m mma.
Okay. So we say, Jesus, you are good. You have done it all. You are good. Jesus, you are good. You have done it all. You are good. Jesus, you are good. You have done it all. You are good. Jesus, oh, yeah, you are good. Oh, you have done it all. Jesus, you are good. Jesus, you are good. Jesus, you are good. Ije, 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 Ije. Jesus, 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 hey, Jesus, hey. Omemma,
Omemma, Omemma, Omemma.
You have done it all. You have done it all.
You have done enough.
Omemma, yeah. You have done enough.
You have done enough.
O mere m mma. O mere m mma. O mere m mma. O mere m mma. Jesus, you are good. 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 Jesus, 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 Jesus. Chim, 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 chimo. Chim, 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 chimo. Ha.
Pigieni makofi namna hiyo. Hongereni wahitimu, mmependeza sana. Mnaweka historia kwa maisha yenu mnapohitimu leo. Asante. Haya, hawa ni wauguzi na wakunga, kundi la kwanza. Haya, kundi la pili ni kozi ya maabara. Wahitimu hao wamependeza. Hebu tuwapigie makofi mengi wa mama, vigelegele kwao. Baada ya wahitimu wa maabara, hebu nione furaha yenu, nione furaha yenu. Asante namna hiyo. Mambo ni mazuri, mambo yako sawa, mmependeza sana, hongereni sana. Haya, baada ya kozi ya maabara, wanaofuata sasa kozi ya utabibu. Kozi ya utabibu, hongera, mmependeza. Sherehe hizi zinapambwa na maandamano, lakini zitapambwa na uimbaji na burudani zingine. Na hapo nyuma kuna wakuu wa idara. Asante sana. Mgeni rasmi, karibu sana, karibu kwa nafasi yetu. Tuendelee kuwa kwenye nafasi zetu bila kukaa, tuwe tumesimama. Asante. Asante. Hebu wahitimu wote kwa pamoja.
Ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, wanaume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Baba Askofu Peter Phares, askofu wa Kanisa la Afrika Inland Church Tanzania, Dayosisi ya Mara na Ukerewe, Ndugu Pasco Shiruka, mkuu wa Chuo cha Sayansi za Afya Kolandoto, mwenyekiti wa bodi ya chuo Dr. Wilson Kitinya, ndugu Henerico Michael, makamu mkuu wa chuo utawala na fedha, ndugu Eliakim Ole Saitabau, kaimu makamu mkuu wa chuo taaluma, wakuu wa idara wote mliopo, ndugu wahitimu wote, viongozi wa dini mliopo na madhehebu, ndugu walimu na watumishi wote wa KCHS, ndugu wanahabari, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Mungu ni mwema wakati wote. Asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, unaposikia mwitikio wa salamu hizi zote, hii ni kuonyesha tu kwamba tunapokea vijana wa Tanzania kuja kupata taaluma na hatimaye kwenda kutumikia umma wa Watanzania. Ni sherehe za mahafali ya 9 Chuo cha Sayansi za Afya Kolandoto. Sherehe hizi leo zinapambwa na uimbaji. Tunayo kwaya maarufu, kwaya mahiri hapa Shinyanga, Tanzania na nje ya mipaka, watakuwepo pia kupamba sherehe hizi za mahafali. Na kwa mujibu wa ratiba yetu sasa, naomba nitumie nafasi hii ya chuo ili atupitishe kwenye utaratibu wa kuunda kusanyiko. Karibu sana mkuu wa chuo.
Basi kwa kuzingatia taratibu za mahafali, ninaomba sasa kumkaribisha mgeni rasmi kwa utaratibu uliopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baba Askofu Peter Phares, askofu wa Dayosisi ya Mara na Ukerewe, ninakukaribisha sasa kuunda rasmi mkusanyiko huu kuwa ni mahafali ya 9 ya Chuo cha Sayansi za Afya Kolandoto kwa minajili ya kutunikisha stashahada na stashahada za chuo hiki. Baba Askofu, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mamlaka niliyopewa, natangaza rasmi kuwa mkusanyiko huu ni mahafali ya 9 ya Chuo cha Sayansi za Afya Kolandoto.
Ya kuunda kusanyiko, na kwa sababu tulianza na kutambua uzalendo wetu kwa nchi yetu Tanzania kwa kuimba wimbo wa taifa, naomba pia tutoe nafasi kwa Mungu wetu aliyetujalia uzima na afya na hata kuifikia siku hii muhimu kwa wahitimu na sisi wote kuwa hapa leo. Nitamkaribisha sasa mtumishi wa Mungu Mchungaji Musa Mihayo atusogeze mbele za Bwana kwa sala. Karibu sana mchungaji kwa sala, na wakati huo tutakuwa tumesimama wote kwa kumheshimu.
Tuombe.
Baba Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru sana kutupa siku hii ya leo, kutufikisha mahali hapa tukiwa wazima wenye afya ya kutosha. Na tunakushukuru kwa sababu umetupa sherehe hii ya 9 ya mahafali ya chuo chetu cha sayansi za afya hapa Kolandoto. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Ninaomba ya kwamba sasa mambo yote yatakayotendeka katika viwanja hivi vikapate kibali machoni pako. Utujalie sisi sote kuwa na afya njema. Mbariki mgeni wetu uliyemleta ili aweze kutimiza kazi uliyompa kwa siku hii ya leo. Na sisi Baba tuko tayari kusikiliza na kuona yale ambayo Mungu umetujalia kwa siku hii ya leo. Ninaomba na kuamini ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tuketi watu wote. Na baada ya maombi hayo ya ufunguzi, sasa nimkaribishe tena mkuu wa chuo Ndugu Pasco Shiruka atupitishe kwenye zoezi la utambulisho, tufahamiane. Karibu sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Baba Askofu Peter Fares, waheshimiwa wageni waalikwa, kwa kufuata ngazi zilizopo, nipende kutambua uwepo wenu. Nimepewa nafasi ya kutambulisha wageni waliotufikia leo kwenye sherehe hii ya mahafali ya 9 ya Chuo cha Sayansi za Afya Kolandoto. Nianze tu kwa kuwatambua waliosababisha tukutane leo ambao ni wahitimu wetu wa leo. Naomba Asante. Naomba kutambua uwepo wa wahitimu ya idara ya Medical Laboratory Science. Naomba kutambua uwepo wa wahitimu wa idara ya utabibu, yani Clinical Medicine. Mheshimiwa mgeni rasmi, niombe pia kutambua wale waliowawezesha kufikia hatua hii. Asanteni. Naomba kutambua waliowawezesha pia wahitimu wetu kufikia hatua hii, wazazi, walezi na wafadhili mbalimbali waliojitoa kwa ajili ya kuwahudumia wanafunzi wetu mpaka leo hii wamefikia hatua walivyo. Karibuni sana, naomba msimame ninyoshe mikono. Basi Mheshimiwa mgeni rasmi, niombe sasa nitambue jukwaa kuu, nipende kutambua uwepo wa mganga mkuu wa mkoa wetu wa Shinyanga. Naomba alipo asimame anyoshe mikono. Nashukuru sana kwa kutuunga mkono. Naomba nitambue uwepo wa meneja wa maabara kwa mkoa wetu wa Shinyanga. Nashukuru. Naomba nitambue uwepo wa wakuu wa taasisi zilizoko mkoa wa Shinyanga, nikianza na taasisi inayotoa mafunzo ya ufundi stadi VETA. Naomba tusalimie. Asante sana. Naomba kutambua uwepo wa mkuu wa chuo cha walimu Shinyanga inayojulikana kwa SHYCOM. Asante.
Lakini niombe kutambua uwepo wa serikali yetu, nikianza na Mheshimiwa Diwani wa kata yetu ya Kolandoto, naomba tupungie mkono. Asante. Naomba nitambue uwepo wa mtendaji wa kata yetu ya Kolandoto, atupungie mkono pale alipo. Kwa kuzingatia umuhimu huo huo, naomba sasa nitambue uwepo wa viongozi wakuu wa kanisa, nikianza na mhasibu mkuu wa kanisa la AICT. Naomba nitambue uwepo wa mkurugenzi wetu wa idara ya afya, ambamo chuo ni sehemu ya usimamizi wake. Naomba kutambua uwepo wa mkurugenzi wa UMM, mkurugenzi msaidizi wa UMM, naomba tupungie mkono alipo. Baada ya kundi hilo, ninaomba kutambua sasa uongozi wa chuo, tukianzia na mwenyekiti wa bodi ya chuo Dr. Kitinya, naomba tupungie mkono ulipo. Naomba kutambua uwepo wa walezi wetu wa kiroho, wachungaji wetu, Mchungaji Matayo na Mchungaji Mihayo, kwa pamoja msimame tupungie mikono. Naomba kutambua uwepo wa wakuu wasaidizi wa mkuu wa chuo. Tambua uwepo wa makamu mkuu wa chuo taaluma Mr. Ole. Nitambue uwepo wa makamu wa mkuu wa chuo fedha, mipango na utawala Mr. Enrico. Napenda kutambua uwepo wa wakuu wetu wa idara zote tano ambazo ziko hapa Kolandoto. Nitambue uwepo wa mkuu wa idara ya ufundi Mariam Kinesa. Nitambue uwepo wa mkuu wa idara ya famasia. Nitambue uwepo wa mkuu wa idara ya uuguzi na ukunga. Nitambue uwepo wa mkuu wa idara ya Medical Laboratory Sciences. Nitambue uwepo wa mkuu wa idara ya Clinical Medicine. Wale wengine hawajapata wa kuwashangilia kwa sababu hawajafikia wa kuhitimu, lakini tuwashangilie kwa pamoja ili na wao kuwatia moyo. Mwakani mambo yao yatakuwa vizuri zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitambue uwepo wa wajumbe wa bodi. Wamewakilishwa na mmoja wao, lakini wengine wako njiani wanakuja. Nipende kutambua uwepo wa waandishi wetu wa habari ambao wanakusanya taarifa hizi na kuzifikisha mahala mbalimbali ambapo panahitajika. Nitambue uwepo wa wanafunzi wanaobaki ambao na wao wanajifunza na kuangalizia sasa kwamba mwakani au miaka nyingine ya nyuma ijayo nao watakuwa na nafasi kama hii. Baada ya kusema haya, nitambue pia na wale ambao sijakumbuka kuwataja hapa, Lakini naelewa kwamba ni wa muhimu sana kwenye kusanyiko hili, na wao pia nawakaribisha na kuwashukuru sana kwa kushiriki pamoja na sisi. Asante.
Naomba tumpigie makofi mengi mkuu wa chuo kwa kutupitisha kwenye utambulisho, tumefahamiana. Mgeni rasmi Baba Askofu, kama nilivyotangulia kusema, sherehe hizi leo zinapambwa na uimbaji. Nilisema tunao AIC Shinyanga Kwaya, moja ya kwaya ya kanisa la AIC, kwaya maarufu nchini Tanzania na nje ya mipaka. Leo wako pamoja nasi mubashara kukoleza uzuri wa tukio hili. Watu wale mnaohitimu mjihesabu mna bahati kuwa na kundi hili leo.